I'm stuck on you like a glue. I can't get enough of you.
Otile Brown featuring Medi Dusuma inachezea Radio Jambo. Karibu sana kwenye kipindi hii ni Bustani, mimi naitwa Masawe. Nafurahi kwamba tuko pamoja kipindi hiki ikiwa imetimu sasa saa 7 na dakika 17. I told you kwamba mwezi huu tarehe 30 Carnival Grounds tutakuwa na festival bab kubwa Yetu Festival. Our very own Otile Brown atakuwepo. Kiingilio ni shilingi 8,000 kipindi hiki. Ukitaka kununua tiketi hii unakwenda katika www.ticketsasa.com, www.ticketsasa.com ili kuweza kupata kununua tiketi yako. I'm telling you it's going down, of course, na msanii pia kutoka Marekani the soul artist Anthony Hamilton, na tunasema hafla hii inaletwa kwako na Stanbic Yetu Festival pamoja na Radio Africa Events. Okay? Yes. Otile Brown in the house. Mambo vipi?
Fresh hali.
Efiti. Unapendeza?
Chilling. Asante.
Nafurahi.
Yeah, it's first time actually you're linking up, yeah?
Nafurahi sana. I know.
I know you've been very supportive of my music and I appreciate that. Yeah.
Kumbe unanifuatilia kwa karibu eh?
Sana.
Tunatoka sote Mombasa. Nimekutafuta sana kwa muda mrefu, ila tu kwamba umefika siku ya leo.
Ndo mimi huyo.
Ndio umefika eh?
No.
Fiti sana. So now Otile Brown.
Yeah.
Yetu Festival inakuja. Kwanza tuanze na vitu muhimu zaidi. Tarehe 30 mwezi huu.
Okay.
Mashabiki wako tumekuwa tukiwaambia kwamba nunueni tiketi kipindi hiki.
No.
Are you looking forward to it?
Man, I'm so excited. Umenielewa? Like kama sasa hivi tumetoka rehearsals za bandi. Umenielewa? Yeah, 'cause show nyingi wakati mwingine hatufanye bandi, so wakati huu tunafanya bandi and all that na yeah, I'm excited.
Okay.
Itakuwa amazing. So watu wajiandae. Yeah, they should come out. They should come out. Yeah.
What does it take?
It takes a lot. We just from doing like how many hours? 4 hours of rehearsals.
Okay.
Yeah, since saa 2 asubuhi.
Otile, hakika safari yako ya muziki haijakuwa rahisi, umeelewa eh?
No.
Umekuwa kwa industry kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sawa, lakini ukakuja ukapenya, na ulipopenya, wow, it's been amazing. You are big.
Yeah.
Sawa eh?
Thank you.
Alafu pia kipindi hiki wasanii wengi wameweza kufanya collab na wewe.
No.
I mean, I'm celebrating you this time, yeah?
Thank you.
So kwa msikilizaji ambaye pengine hajui safari yako, hajakufuatilia kwa karibu, hajaona interview yoyote, hajakusoma popote pale, kidogo tu nikurudishe nyuma.
No. No.
Ungejieleza kidogo tu. Ilikuwaje by the way? And you know the patience, the discipline.
Yeah, so I think officially niliventure into music like 2013. Kwa wanaonifuatilia na wanaojua, kwanza nilikuwa katika mkataba na producer moja anaitwa Dr. Eddie. Ya tulianza, unajua hapo mkibambanya, mkijaribu to make things happen, but I think vizuri nilikuja kwenye game kama 2015 baada ya kutoa Alivyonipenda, 2014 2015 if I'm not wrong.
Really? Okay.
Yeah.
Wengi wanasemaga kwamba wimbo ambao ulikutoa sana ni wimbo ambao ulifanya na Vera Sidika kipindi hicho ambapo alikuwa na ufuasi mkubwa kukushinda.
No.
Je, ni kweli?
Yeah, because internationally nitasema Baby Love, but now wimbo ulionitambulisha na watu wakanijua ilikuwa ni Alivyonipenda niliyomshirikisha King Kaka.
Okay.
No.
Okay.
Yeah.
We take a break. Kuna macho nyingi hapa.
Kwa nini?
Unajua kwa kawaida tunakuwaga na watu wawili watatu.
No, it's all good.
Sasa Otile Brown amekuja, my female colleagues are all here. Anyway, so right now manake
Have I answered your question, like all of it? Or what part exactly?
no, we have a lot of time.
What? Wait, what? Okay. So what part exactly do you want me to?
Tuko mpaka saa 8.
Because it's a long journey. It's a whole book.
Okay.
It's a whole book.
Pull up.
Yeah.
Pull up.
So 2015 we did Alivyonipenda and toka hapo, umeelewa, tulichukua kitu tukakitoka nao mbio because mwisho wa siku ukiwa unakitafuta, umeelewa, na unathamini nafasi uliopewa nini, unaelewa, vitu vitazidi kwa vizuri. So yeah, mpaka leo hii tunashukuru tumepiga hatua hii.
Okay.
No.
Kipindi hicho najua kwamba ulikuwa labda unatafuta wasanii ambao tayari wamebobea, ukitaka angalau ushikwe mkono.
No. Yeah.
Saizi nikikupatia nafasi ya kuweza kutaja wawili watatu, ilikuwaje? Je, walikuwa nakusikiliza ama kidogo kulikuwa na dharau?
Siwezi, wapo, lakini siwezi sema kwamba ilikuwa ni dharau, maana nadhani kila mtu lazima ajiprove. Wajua msanii yote kama sasa inaweza kuwa natoka hapa nikutane na msanii ambaye ni chipukizi, pengine aniambie mimi ni msanii mzuri, umeelewa? Sitamwamini tu, umeelewa? Saa zingine lazima uthibitishie watu uwezo wako.
Kwamba unaweza.
So saa zingine it's not about like people looking down on you ama watu kukudharau na vitu kama hivyo. Ni ile tu lazima wewe pia upige hatua na uonyeshe uwezo wako kiasi fulani. Ila wapo.
Okay.
Naam.
Umeweza kufanya kolabo mingi sana, rather nyingi sana, samahani. Which is one of your best collabos that you've done?
One of my best collabos, I'll say, is Alikiba In Love.
Really?
Yeah, and Aisha.
Okay.
Yeah. And yeah, even Medi. They're always epic.
Ah.
You know why? Because it's not just a matter of doing a collab. You see, like the song with Harmonize, Woman.
Woman.
It took me 2 months to put that together.
Yeah. Nani aliandika?
No, I did the all, yeah.
Ni wimbo wako, eh?
Chochote kile nilichoimba nilifanya mimi, so wimbo ni wangu.
Okay. Okay.
Yeah, but now you see, like Hamo is the one who reached out to me. I was like, "Man, we should work on something." And I took 2 months. Ikafika wakati paka ananicheki ananiambia, "Hey, vipi, mbona kimya?" Naambia, "It's because I'm looking for something that we can really like suit in together na iwe ni kitu kikubwa, isiwe tu mlikutana tu mkafanya collab."
Okay.
So mi nahisi collab zangu wanazichukulia muda and they're all special in their own way.
Okay.
Yeah.
Msanii wa kike?
Msanii wa kike, obvious, Jovial, Sanaipei.
Kwisha. Nilikuwa nimekungoja.
Yeah.
Yaani kusema la ukweli, kipindi fulani wewe na Jovial kidogo kulikuwa na mlikuwa mwelewani, lakini nafurahi kwamba mlirudi kwa pamoja.
Naam.
Kwanza nyote mmetoka mjini Mombasa, lakini I think yani kama kuna chemistry ya muziki kolabo, hakika ndio unamshikilia kabisa.
Yeah.
Nzuri sana, Jeraha, Wife, nazishabikia. So umesema kwamba Woman ni wewe ulijiandikia wimbo, so it gets to a point, unakuwa na creative block, eh?
Naam. Yeah. Naam.
So what does that mean wakati ambapo huwezi kabisa kufanya utunzi wa muziki? Do you seek help kutoka kwa wasanii tofauti ama kwa watu ambao wanajua mashairi?
Nani, mimi? Yeah, yes, sidhani kama inaweza tokea because yani mi ni mbunifu sana, yani ikija sekta hiyo nimejaliwa yani kiasi kikubwa sana.
Hakuna hakika, eh?
So mi ni mbunifu kiasi cha kwamba yani hata nikitoka hapa ukanipatia biti kama tano, nitakurudishia na nyimbo kamili, na sizungumzi like nyimbo za kawaida, nazungumza wimbo kama Aisha, nazungumza wimbo kama In Love, umenielewa? Maana napenda mziki, umenielewa? So it all just comes to me like anytime I'm in the studio. Lakini kuna wakati ambao nahisi niko dry, kuna wakati ambazo nishatumiwa instrumental nikahisi kwamba yeah,
Thank you. It happens to the best of us. Yeah.
nikahisi niko dry. So what I do is usually that I take time, naenda nakaa nalala, umeelewa?
Unachukua break.
Nakaa kama siku 3 hivi.
Okay. Kwa hivyo kuna wimbo wako wote ushaiandikiwa na mtu yoyote?
Yeah, so like sijaandikiwa wimbo, never, haijaitokea.
Never. Okay. Okay.
Kuna wimbo ambao umeandikwa sasa na actually hawajaiandika. Kuna melody ambayo imeandikwa ambayo imetoka Rwanda juzi ndo naifanyia kazi sasa hivi. Nishaitia maneno, yani ni melody tu peke yake. Lakini mimi ndo naandika maneno, kila kitu, arrangement, kila kitu mimi. Naam.
Okay. Safi. Niko naye Otile Brown. Iwapo unasikiliza kipindi sasa hivi una swali na kupatia fursa sasa hivi ya kusema nasi. Najua watu wa Twitter mko na maswali kama 1000. I'm coming to you. 22494 nambari yangu ya SMS, lakini tukumbuke kwamba Otile Brown atakuwa katika Yetu Festival ambayo itakuwa ni mwezi huu tarehe 30. Kiingilio ni shilingi 8,000, lakini kipindi hiki unapata fursa kubwa zaidi ya kuweza kupata Yetu Hour. Kwa hivyo endelea kusikiliza Radio Jambo ili uweze kujua ni masaa gani. Lakini ukitaka kununua tiketi yako unakwenda katika www.ticketsasa.com ili kuweza kupata tiketi. Alafu kumbuka the Stanbic Yetu Festival inaletwa kwako na Radio Africa Events. Wakenya natisha song, anasema ile song ya para para para, and they expect you to figure out hiyo ni song gani. Kolabo kati ya Otile Brown na Harmonize. Unasema hivi Watanzania wamenyenyekea mpaka simu tunafanya kolabo lini?
Kweli? Wanakupigia?
I know, eh?
They call you?
No, wewe, not me. Me, I don't sing.
Ah, mimi wanipigii sana.
I cannot sing to save my life. Ah, unasema Harmonize anauliza wiki 3 zimekwisha nashindwa ni aje?
Yeah. No, I don't, don't get it twisted, man.
Utaki maneno.
Like, umeelewa? Msielewe makosa. Yani ni ile nilichukua muda sana, so akahisi pengine huenda Mambo mengi, so ilikuwa like following up.
Yeah.
Yeah, ila mimi nilikuwa natafuta wakati huo nilikuwa natafuta kitu. Yani ilikuwa tunasafiri tunaenda Mombasa saa zingine kwenda kutafuta wimbo.
Okay.
Mnafika Mombasa, mna vibe, mnakosa wimbo. Yeah, mnarudi tena Nairobi, mnasafiri, mnaenda Nanyuki kule sehemu msituni kule, mnaenda kutafuta vibe yani.
Okay. Okay.
Mnakosa. So karibu ndani ya miezi miwili tumekuwa tukitafuta vibe.
So Otile Brown ni msanii, sawa eh?
No. No.
Lakini kwa watu ambao wanataka kukujua kwa ukaribu kidogo tu, ukigusia familia yako, jinsi ambavyo umekuwa, umekuzwa wapi, umeelewa eh?
No. Mi mzaliwa Mombasa and
Sehemu gani Mombasa?
Mikindani.
Mhm.
Yeah, lakini sasa tumezaliwa, mimi nimezaliwa Kibaoni.
Mhm.
Kwa watu wa Mombasa, yani wale halisi wanajua Kibaoni ni wapi, maana kulibomolewa kwa makampuni. Kibaoni ni hapo katikati ya Mikindani na Jomvu na Aldina.
Mhm. Mhm.
Hiyo makampuni yaliyowapo kitambo, yani pale kulikuwa ni mtaa.
Okay.
So si mimi mzaliwa hapo, lakini pia mi Mluo, nina damu ya Kiluo. Yeah, when I used to hide that, yeah, I used to hide that mpaka ikafika wakati nikaona haina maana.
Mbona ulikuwa unaficha?
Because Luos are so proud.
Mbona unaficha kabila?
Man, they cannot, yani hawezi acha kusema kwamba we ni Mjaluo and all that. Sijui mtu wa kwanza aliyemtuma M-Pesa, sijui ni nani alienda akasnitch.
Okay.
Umeelewa? So Luos are very proud, like waka make sure kwamba
Hivi ina maana kwamba ulikuwa utumie M-Pesa kwa muda mrefu?
sasa yeye ndo aliye make sure kwamba yani Kenya nzima wamejua kwamba hata sijui ni nani.
Huyu ni nani alisnitch by the way? Ehe. So majina yako kamili ya kitambulisho ya M-Pesa?
M-Pesa ni Jacob Juma Obunga.
Okay, Ogonga.
Naam. Obunga.
Obunga.
Naam.
So unasema ulibana kwa muda gani?
Kwa muda, kwa sababu mimi kuzaliwa kwenye kwa kuwa mimi Mluo lakini nimezaliwa kwenye Swahili community.
Mhm.
Nilikuwa yani staki yani stories za, kwa sababu kunajua wakati wa kitambo kidogo kulikuwa na huu ukabila kidogo and all that, na mimi talanta yangu ni kubwa zaidi ya kuwakilisha tu mkoa au kabila and all that, umeelewa?
Ukutaka kuassociate ukabila. Okay.
So
Wazazi wote Wajaluo? Baba, mama?
yeah.
Okay. Mko ngapi kwa familia?
Kwa familia mama alishaaga, baba aliaga, so tuko we are five siblings, me being the last born.
Pole. Oh.
Yeah, ndo maana unaona ndugu zangu wengi huwa waoni kwenye social media kwa sababu they're way grown for like they're like, oh, you just do your thing and all that, you don't have to be, yeah.
Nani mashabiki wakubwa? Dada wangapi, kaka wangapi?
Dada mmoja.
Okay.
Yeah, alafu na kaka wengine watatu,
Nani anakushabikia zaidi kwa wote?
wote mashabiki, lakini wote mastaa pia ukikutana nao hizi.
Ni master.
Yeah, it's never about like ukikutana nao it's never about like, ah, Otile, sijui nini nini, what you it's never about that. Like
Hawatumii jina lako kwa umaarufu wao eh?
siwezi jua sasa huko aliko. Yeah.
Eh?
That's one thing you can never be sure of. Yeah, but yeah.
Kuna mtu anauliza kwa sababu wewe umetoka katika kabila la Kijaluo, mbona usiimbe nyimbo za Kijaluo angalau moja mbili?
Uwezo nao ni ile tu nahitaji direction, alafu nyimbo za Kiluo nahisi kwamba yani lazima huo unaelewa Kiluo vizuri. Umeelewa? Wana yale maneno yao.
Culture.
Yeah, alafu wana yale maneno yao ambao wanayatumia. Kwa sababu mi huwa sipendi mkato ikija kwenye wimbo. Yeah, nataka.
Unaweza kuzungumza Kidholuo vizuri kabisa?
Yeah. Yeah.
Okay. Idhinade.
Hadi baba.
Yaani wacha nisikujaribu maanake ndio nimefika mwisho mwenzako.
Kweli. Ila wewe si umeolewa na Mluo lakini.
So samani Mluya.
Mluya.
Yeah. Yeah.
Yeah, that's a good family, beautiful family you got going on, yeah.
Thank you, thank you, thank you Otile. So nirudi nyuma kidogo Otile, umesema umepoteza mama na baba. Uliopoteza ukiwa na umri gani?
Ah, babangu nampoteza, mimi sikulelewa na baba. Maana baba alifariki nikiwa mchanga sana.
Umri gani?
Sikumbuki hata kwa umri gani, lakini alifariki mwaka 2001.
Okay.
Ila mama alifariki nikiwa na miaka 12. Hiyo ilikuwa ni 207 mwisho kwa I think.
Okay.
Yeah.
So umekuzwa na nani? Maanake mtoto wa miaka 12 bado anahitaji mapenzi ya mama, anahitaji kuonyeshwa njia, umenielewa eh?
So yeah.
So baba age, mama age, ilikuwaje?
Yeah, so kukuzwa nilikuwa na mamangu mdogo ambaye pia alinisupport kiasi kikubwa, alafu pia nilikuwa na dadangu. Kwa sababu dadangu, my sister is the eldest. So Mimi being the last born, unajua yeye nilikuwa ni kama mamangu. Umeelewa? So yeah, yeye naye pia alinisaidia kunilea, alafu kuna mjomba wangu pia Mombasa. Yeah, lakini sasa kitu chingine ni kwamba si tumekuwa tukiwa wadogo sana, yani ilikuwa tushakomaa kwa sababu ya yale maisha unayopitia. Unajua kupoteza mama ukiwa na umri 12 ina maana yani kuanzia hapo hata shule mnaenda kwa kimungu mungu, umeelewa, mara umekosa leo, mara umeelewa.
Kimungu Mungu.
Lakini ule pia kukua katika jamii ya Waswahili unakuta kwamba kuna watu ambao pengine hawakukuwa hata ni familia yako, lakini umekuwa nao, umeelewa, ni familia, maana ni mtaa mmoja. Wajua Waswahili wana ujamaa.
Kabisa.
Uswahilini ndio tatizo la Mombasa. Yaani Uswahilini huenda kwa una pesa lakini utakula.
Nakwambia. Mwanangu, samli huku.
Umeelewa? Yeah, so kuna watu ambao tumekuwa nao wakiwa wadogo na walikuwa na majumba huko, na saa zingine pia walikuwa tunasapotiana tu wakijua huyu ni mwana yetu, umeelewa? So yeah, lakini it wasn't easy.
So ina maana gani ulisomeshwa na majirani?
Yeah, nilisomeshwa na majirani, Ujaluo ndio unakuja. Ndio ujue nishaanza kukoma. Nilisomeshwa na majirani, umeelewa, na dadangu, umeelewa, na mjomba wangu pia alisupport kidato cha nne.
Ulimaliza shule? Okay. So baada ya hapo sasa ndio ulianzaje sasa?
Baada hapo ushakuwa hustling. So
Ukaanzaje sasa ndio ulianza immediately
nilifanya kazi kwenye kampuni fulani ya sabuni. Kuna sabuni ya kitambo ilikuwa sijui inaitwaje. Si ndio tulikuwa tunaipika pale, so unakuwa na operator hapo anakuambia wewe ongeza nini, ongeza nini. Umeelewa? Alafu nilikuwa nafanya tallying, maana ukiwa na connection vizuri ulikuwa unaweza pata kazi kama za tallying hapo KPA.
Yeah.
Umeelewa? Wewe kuhesabu tu magunia yakipangwa nini usiku mzima. Yeah, so alikuwa na survive, ila I think 2012 maana ulikuwa tunaimba mtaani, lakini nilikuwa ni kiutani utani. So mimi nikaanza kukua serious, maana nimependa mziki nikiwa mdogo sana. Nikasema mziki sitaki kufanyia sana hapa Mombasa, mimi nataka kwenda Nairobi. Lakini sasa Nairobi yenyewe pia ilikuwa sijui watu vizuri. So nilitafuta rafiki wa kitambo ambaye alikuwa anamjua, tena hata si wa Mombasa, alikuwa ni wa Kisumu.
We.
Ile wakati nikienda Kisumu kutembea, umeelewa, nikagongana na marafiki wawili watatu. So nilipokuja Nairobi nikakaa kaa na yeye kidogo, na nilikuja na biashara, alikuwa anauza malapa. Umeelewa, unajua hizi sandals za Kimasai, makubadhi.
Malapa eh. Hiyo hilo neno ni mtu wa Mombasa kabisa, malapa.
Yeah, makubadhi. So nilikuja nao maana zilikuwa ni tofauti, yani maana huku ulikuwa unauza zingine, yani si quality nzuri.
Yeah.
So mimi nilikuja na quality nzuri kutoka Mombasa nikaziuza. Stock ya kwanza ikafanya vizuri, nikapata hela, nikatuma Mombasa mtu aniongezee mzigo, mtu akala pesa.
Ah.
Umeelewa? So nikaachwa niko stranded, ila ndio hivyo kukomaa. Ndio tukaingia theater sasa, tulikuwa tuna hustle theater. Huko ndo tumekutana na kina Felo, kina Jalash. Umeelewa, tumehustle huko nini.
So ulikuwa unaigiza?
Mnaigiza tu, alafu ulikuwa kuna hizi job za nini ilikuwa zinakaa hizi activation, mnaweza unaelewa. So ulikuwa wanatafuta wasee bali kuna wasee mob. So mara nyingi ulikuwa wanakuja hata Safaricom nini, wakija wanakuja wapi? Wanakuja KNT. Wanakuja kutafuta watu ambao watasaidia kwa hizo kazi ndogo ndogo katika hizo function. So tulikuwa tunachukuliwa tunapiga hela kidogo. Yeah, but ilikuwa tough. And alhamdulillah nikakutana na Eddie, Dr. Eddie, shout out to Dr. Eddie by the way. Nikakutana na yeye, alafu yeah, baada ya hapo ni story. Nakwambia kitabu kizima.
Kitabu kweli.
Yeah.
Na uling'ang'ana by the way kwa industry, unashinda Otile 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 Otile.
No, no.
Yeah?
Yeah, cause
Ulihisi vipi the first time ukisikia nyimbo zako zinaimbwa kwenye maredio, umeelewa eh? Yeah, umeanza kupata gigs, unaitwa, umeelewa, corporate functions.
Ilikuwa vizuri. Kitu cha kwanza nakumbuka DJ Pinya alichezaga wimbo wangu fulani wa Imaginary Love, alikuwa anafanya na Khaligraph. Wakati huo Khaligraph pia alikuwa ni upcoming tu. Yeah, mazee. Ndio tulikuwa tumeanza tuko green nini. Lakini wimbo ulikuwa mzuri. And tukiwa mtaani nilishangaa ilichezwa The Beat, wakati huo The Beat ikiwa The Beat.
I know.
Yeah.
Yeah.
Ikachezwa for the first time and that was the best day ever. Like I was so happy and all that. But now even after alivyonipenda bado nilikuwa juu ya mawe kabisa, maana Unakuta King Kaka alikuwa akifanya show anaimba ule wimbo, so watu wanaona ina maana tumuite, maana ana wimbo, ana nyimbo nyingi, umeelewa?
Yeah.
So King Kaka alikuwa anaimba, so mimi nilikuwa namuona saa zingine anaimba kwenye show kubwa, watu wote wanaimba, wanasema mbona mimi sipo, umeelewa?
Yeah, uitwi.
Mbona siitwi?
Yeah.
Yeah, lakini nilielewa ni kwa sababu ndo nilikuwa nimeanza, sikuwa na nyimbo nyingi. Yeah, so yeah.
Okay. Umekuwa katika vyombo vya habari, of course.
Naam.
Once upon a time uliweza hata kutrend sana. How does it feel for you kama msanii? Umenielewa eh? You're good at your craft. Sawa eh? Unamkia unaona #Otile.
Kitu cha kwanza sipendi, maana mimi napenda ni focus na mziki wangu, umeelewa? Kwa sababu ukitaka, sitaki nijulikane kwa matukio, maana nikijulikana kwa kiki na vitu vya kutrend, ina maana nitafanya hizo kiki milele and it gets old, umeelewa? Kwa sababu unaona hata wasanii wa sahii ambao walikuwa wamezoea kiki, unaona wana struggle, kuna vitu wanafanya ambavyo kwamba yani watu wanaona yani haina nguvu tena, maana wameifanya sana mpaka yani inachokesha, yani watu is like mtu anaweza predict your next move.
Imechokesha.
Lakini mimi nashukuru Mungu nilijengea na njia ambayo kwamba yani watu wanapenda kile ninachokifanya. Yani nikawa na invest sana katika kutunga nyimbo nzuri ambao watu wataipenda. Ndio unaona mara nyingi mimi even I don't even push my music that much. Umeelewa?
Itachezwa tu.
Once I put it out, najua na nahisi kwamba ni mtu asipoipenda, nahisi kwamba ujumbe sio wake tu.
Yeah.
So for me it's not even about like how many views it does ama nini. Mimi najua ule ujumbe, najua imetoka sehemu ambayo ni special, na najua huenda ikagusa hata kama ni watu watano na ikawabadilisha maisha yao, maana ni kitu huenda wamekipitia ama wanakipitia ama wako karibu kukipitia.
Yeah. Yeah. Wewe ni mwanadamu, kuna vitu vinasemwa katika mitandao ya kijamii.
No.
Sijui ni kitu gani kishawahi semwa kikakukwaza na kikakuweka chini kwa muda.
Ah, mambo mengi. Sasa kuna wakati ilikuwa mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini kitu ambacho kimenikwaza naweza sema of late ni kuna story ya kuna mtu ambaye anakoni watu pesa, sijui umeelewa.
Hakika?
So mimi kile ambacho huwa sipendi, yani wewe sema utakalo, wala sio issue. Yani unaweza nitukana hata unavyotaka, sio issue, lakini don't ever try take the glory, my glory, umenielewa?
Kukuharibia jina.
Yani ile unataka kuchukua ile effort na jitihada nazotia katika kazi, maana mimi mpambanaji sana, umenielewa? So maana kuna mwanamke sijui katoka ati anafandigi sijui mziki wangu and all that, na imeniuma hadi leo hii hata tunaifuatilia. So nadhani hiyo ndio kitu ambayo imenikwaza sana, maana sasa unajua mtu anaposema kwamba anakufund, anatoa ile haso yako, ile heshima, kwa sababu mimi kwenye game naheshimiwa kwa upambanaji, umeelewa?
Yeah. Kweli?
Mimi video zangu na invest sana, umeelewa?
What is your most expensive video you've done?
My most expensive video is Baby Go. It didn't do well, but yeah, that's my most expensive video.
Baby girl ni gani?
Baby Go.
Baby go. Oh, okay.
With Kiss Daniel.
Yeah.
The way you move your body, baby Katerina.
Really?
Shakupenda sikujui hata jina, Mungu kakupa body.
Hao watu usikubalingi mashabiki, by the way. Hiyo song inaweza sana.
Yeah. Unaijua?
Of course.
Yeah. It's fire. Like hadi leo hii yani what's really happened?
Unashangaa what happened? How much did you spend kwa hiyo video?
Is it necessary though?
Of course. Sasa nitakuwa na content gani next week?
Yeah. So that
Hiyo ndio content yangu, nakumbusha. Ati nakumbusha asi? Sawa.
tulitumia hapo, we use like 2.6.
What? On a video?
Yeah, because we flew, huh?
Otile, uniachie ile kitu unaniachia 2.6 million kwa video moja.
Yeah, because we flew to Nigeria, everything, the accommodation and unajua pia, unajua wasanii hasa wa West Africa huwa wanajiona sana. Umeelewa? Wanaheshimu kazi zao. Umeelewa? Now, yeah, they don't, and I respect that.
They don't come cheap, eh? Yeah.
Umeelewa? Because mimi pia ukija tu, ukikuja anga zangu pia mimi kuna vile ninavyofanya kazi.
Yeah.
So yeah, wana mambo mengi, wanachovaa, yani kuna mahitaji yani.
So kila kitu unagharamika.
Yeah. So hayo mahitaji yote, alafu video yenyewe ilikuwa tunailipia. So video tulilipia kama 1.7 I think.
Sasa so now, okay. Umeenda umemlipia sehemu anakolala, anachovaa, kila kitu. Ina maana kwamba pia unamlipa kwa kufanya collab na wewe.
Shout out to Kiss Daniel. Kiss Daniel sikumlipa. Umeelewa? Mimi siwezi, sidhani kama naweza lipa collab. Umeelewa? Kwa sababu To me, it's not even about nguvu, it's about, to me, it's just deeper than that.
Una nguvu zako kivyako pia.
If I have to pay, then I feel like una haribu ule uwezo, because to me music is spiritual. Sasa ukianza stori za kulipana tena na kushangaa, umenielewa? Na mimi hadi leo hii si kwamba ati msanii lazima awe mkubwa ndo nifanye naye collab. Msanii anaweza kuwa hata hajulikani, lakini ukiniletea nyimbo nzuri na najua nyimbo nzuri, mimi nakaa.
Mtu anajuaje nyimbo nzuri? Kwa utunzi wa maneno ama?
Yeah, utunzi wa maneno na melody, umenielewa? So yeah, ukuwa na sikio, sio unapenda jeraha. Yeah, kilichokufanya upende jeraha basi.
Napenda hii. Acha nikuchezee. Tunarudi, tunakuwa
Mbona una sauti nzuri sana.
ya kutangaza.
Hamna. Hata unaweza imba.
Kwisha. Tunafanya collab lini?
Wewe tu. Ni wewe tu.
Sasa mimi hapo kwa kuandika muziki sijui nitasaidiwa na nani.
Usijali, I got you, eh?
Tukuje?
Yeah.
Bas kwisha. Niliwaambia nataka kuwa star na mniamini Tina. Hii ni Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi. Kama ndio unawasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Nafurahi kwamba tuko pamoja. Ikiwa imesalia dakika 6 timu saa 8 mchana, niko naye Otile Brown katika studio. Kumbuka Otile Brown atakuwa msanii, atakuwa na perform tarehe 30 mwezi huu pale Carnival Grounds, Stanbic Yetu Festival ikiletwa kwako na Radio Africa Events. Na kipindi hiki unaweza kupata tiketi www.ticketsasa.com ili uweze kumuona live live moja kwa moja. You know, celebrating our own Otile.
Yeah.
It's gotten to a point where siku hizi sisi wa Kenya tunakuja kwa show zetu wenyewe.
Yeah.
You know, mko kwa stage and uko kwa, you know, yukuwa peke yako and crowd inaenda wazimu, guys are singing along to your songs.
Yeah. Yeah.
How do you guys feel? Rather, how do you feel?
It's amazing, man.
I know, right?
It's the greatest feeling ever. Yeah, for me, it's just seeing people like singing word for word, like wimbo ambao nilioandika. Because ulikuwa saa zingine tukiandika nyimbo tunaandika katika mazingira fulani.
Kama hapa dada huyu Nika, umemwona anaenda wazimu,
Yeah, I saw her dancing and it's amazing, man. Like for me, my soul feeds from that. Like just knowing kwamba yani nimekugusa kiasi hicho na anapoimba na furaha na inaongea na kweli.
hajawahi ingia kwa studio nikitangaza. Wallahi.
Bless you, mama.
Leo ndio huyu hapa atoki. Mbona unacheza na masaa ya kazi? But kwako is not happy. Anyway, yeah.
Yeah, so yeah, it's a great feeling.
Yeah. Okay. So of course umeweza kutuelezea changamoto zako, jinsi ambavyo umeanza kazi haijakuwa rahisi by the way.
No.
Yeah, kwa watu ambao wanafikiria pengine wewe ndio huyu.
Yeah.
It took time, imekuchukua discipline pia, lazima kuwe na nidhamu katika industry hii.
Yeah. Yeah.
Tungependa pia kujua highlights zako kwa maisha hii industry. Umepata vitu gani? Umeelewa?
Yeah, well, mambo ni mengi na nashukuru, ila naweza sema mwaka huu this is like my favorite year.
Really?
Yeah, it's my favorite kabisa, yani ni mwaka wangu kweli, kwa sababu kitu kimoja nitawapatia shout out to Tecno kwa kunifanya balozi wa Tecno Camon 19. Ndo deal ya kwanza ambayo nishaifanya katika career yangu and all that, so that is special.
Yeah.
Na hata kwa kunipa nafasi, umenelewa, ya kuchangia mawazo, si kupewa dili tu, kuchangia mawazo na vitu kama hivyo. Na chengine pia naweza sema tour yangu ya US inakaribia ambayo tunaifanya hii Agosti, umenielewa? So that is huge, umenielewa? So I'm doing like almost all the states muda wote, yani sijakanyaga US, like this is the first time I'm stepping my foot there, so
Wow. Visa umepata, usitufanyie kama Manyala.
that's why man has taken times. Yeah, yani sisi hatufanyi shortcut kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah, everything visa na niko na visa, niko na work permit, kila kitu.
Bado hujapata visa lakini. Oh wow, awesome.
So mi nikienda siendi kwa kujificha, sijui nikifika huko ndo niambie watu tunaanza kuitangazia hapa, yani tuambie bwana tour inakuja.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Watu wa Mombasa wanasema tunaenda majuu.
Ndio hivyo sasa.
Umenielewa eh?
Yeah.
Otile, naomba tu kitu kimoja. Toa miwani tuone macho yako kwenye video tafadhali.
Cheki sijala. Cheki ya mama, cheki.
Jamani, mashabiki wako wa YouTube, maanake matangazo hayo tutapeperusha pia.
Sija angalia. Angalia. No, they know it's me, man. They know I'm rocking. Nasema hivi, I'm sijalala kabisa.
Hakika eh?
Yeah, that's why I'm even like no.
Kisa ulikuwa sherehe?
Just studio.
Okay.
Yeah, so mimi nimelala saa 10, nimeamka saa 12. So nimelala masaa 2.
Mawili. Okay.
Yeah.
Sawa.
So macho kidogo mekundu yamechoka and all.
Mashabiki, nitawapatia ripoti Jumatatu, maanake atanitolea miwani off air. I mean off camera.
Yep. Yep.
Okay, so highlights yako kipindi hiki mwaka huu ni kwamba umefanywa balozi sawa wa Tecno.
No.
Yeah.
Yeah.
Milioni yako ya kwanza ulishika mwaka gani?
Milioni yangu ya kwanza nitasema mwaka gani? Nitasema nilipoanza, tuseme baada ya wimbo kama Mapenzi Hisia. Yeah.
Okay.
Baada ya Mapenzi Hisia.
Mwaka gani? 2015.
Mapenzi Hisia ilikuwa lini? That's 8 17.
2017.
2017 there, yeah.
Okay. Now
I'm talking like not like kwa sababu unajua kuna na hizi unazopewa lakini nusu nusu, like I'm talking like all of it, like this is a million.
shika.
Yeah.
Okay. Na kutoka hapo you've never looked back. Ni millions tu kwenye account.
I've never looked back.
Jamani.
Why should I look back?
Unasema account zero zile zipo mle ndani, wacha tu.
Alhamdulillah.
Na, I know right?
Yeah.
Nakwambia. Saizi Omondi anashindwa. Otile alhamdulillah. Anyway, mahusiano yako. Yeah? Upo wapi sasa hivi?
Mi nipo single sahi. Yeah. Nipo single. I'm taking my time.
Is it hard for you to get someone?
It's really hard.
Nini kinachangia inakuwa ni ngumu?
It's really because me being in this position right now, you don't know like whoever you are meeting, like if they are sincere or not. And I think me being in a relationship, 3 years relationship with my ex, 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 3 years relationship.
Nabi, I think iliniweka position ya kwamba yani like anybody. So this is the
The problem with men, anybody that comes through, you're kind of like vetting them. Umenielewa? Ni kama yani unawaangalia kweli anaweza ama anaweza. So unaenda kuna vitu amefanya unakuta da usie. Umenielewa? So ni mtihani mkubwa, lakini tunaomba Mungu, tunapush.
Okay.
Umenielewa? Yeah.
Inakuwa ni ngumu, hujui ni shabiki, anakuja ka shabiki.
Ujui ni shabiki na ujui umenielewa? Mbona unamwangalia?
Amejihurumia.
Yeah, umenielewa?
Nilikuwa naona macho yake anafikiria sana.
Yeah. So mimi nahisi kwamba ni si tu kwa mziki, I think kwa sekta yoyote ile, I think the best time to get someone, to get a partner is on your way up.
Okay.
Once you get there, it is crazy, kwa sababu at the end of the day, unawekwa katika nafasi ya kujaribu na hujui ni nani mkweli.
Hujui nani mkweli?
Sasa unakutana na huyu umekaa naye kama miezi 6, unakuta da urongo. Sasa unajua ni muda umeenda, umeelewa? Unakutana na mwingine pia mnaweza kata mwaka alafu ukagundua kwamba ana mambo mengi and all that. So unakuta kwamba so time is just going mwisho siku, and yeah, so it's not easy.
Okay. Okay. Would you want to settle soon?
Yeah, if I get a right person, why not?
Really?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo si ati you're not searching.
Nikipata
You're actually searching.
I'm not searching anyway.
You're not actively searching, but you don't mind.
Sitafuti kabisa yani, ila ni ile nachukua muda wangu cause naamini kwamba yani nataka yani awe ametumwa nini kwenye, umeelewa, njia yangu and all that, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kutafuta huko ndo huwezi mtafuta partner wako, umeelewa? Ni ngumu sana,
How old are you, Otile?
ni ngumu sana. I'm just turned 30.
Wow.
Why are you so sad?
I'm not sad, I'm happy.
Yeah?
I'm happy, yani. Okay, I'm sad for myself as well. Hapo kwa millions na uko 30.
Yeah, I'm 30. I just turned 30 right now. So yeah.
Mimi naimba. Wacha tu niache hii kazi. Mimi naenda kuimba.
Njoo mama tuimbe.
Tutafute pesa, si ndio? Hii ni town.
Yeah.
So anyway, sasa hivi ni kila mtu kwa maisha anakuwaga na vitu ambavyo anajuta.
No.
Sijui kipindi hiki wewe unajuta nini maishani mwako kama msanii, kama Otile?
Mimi sidhani kama kuna kitu chochote nachokijuta.
Haujuti?
Sidhani.
Okay.
Yeah.
Okay. Most embarrassing moment for you?
Is The thing is, like, you'll never even find me around embarrassment.
Oh wow.
I stay far from it, like, umenielewa. So we really do watch how we move. Me and my team, we really do watch.
Do
That's why you don't see me everywhere. Umenielewa, because watu wana mengi.
you go out to the clubs?
No, you can never find me in the clubs at all.
At all?
If you see me there, I'm paid to be there.
Okay.
And we don't even stay long. Like, the most you can be there is 30 minutes and we are gone.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi ukitaka kwenda kujivinjari, what happens?
So we travel outside the country.
So ukiwa nje ya nchi ndio you can go to the clubs, but not in Kenya.
Yeah. Yeah, kwa sababu unakuta watu kwa wakujui sana vile, umeelewa? So unaona kama South Africa, au mimi napenda sana kwenda South Africa. So there is where, like, kama nahisi kwamba nimefanya kazi sana na nahitaji vacation na nahitaji muda wa kujienjoy, nasafiri naenda South Africa.
Okay.
South Africa wajui wasanii wengi wa nje, hata wasanii wa Nigeria hawajui kabisa. Hao wana industry yao na wanasikiliza mziki wao.
Yeah.
Huenda kama wanakujua tu, maana washakuona kwenye mitandao na wanajua kwamba wewe ni msanii kutoka sehemu fulani, lakini So unakuta uko huru kwenye club, uko huru kabisa, unaweza jivinjari bila mtu kukuangalia, ah, yule si ni fulani, yule anafanya nini, umenielewa?
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Kwanza unapiga kura?
Yeah.
Unapiga kura, eh?
No.
Okay. Unapiga kura, eh?
No.
Nauliza sana kwa sababu kwa msisitizo, kwa sababu vijana wengi hawajaweza kuchukua kadi za kura, wengi watapiga kura, na kupatia fursa sasa hivi kuzungumza na vijana ambao tayari wana kadi zao za kura. Yeah? Unaweza kusema nini kipindi hiki?
Kila nitasema ni kwamba tuwe makini, tuwe waangalifu. Nilikuwa nasema juzi kwamba tatizo ni kwamba yani vyama vimeharibu maisha ya wananchi wa kawaida bila kujua, kwa sababu unakuta kwamba unapata viongozi ambao wanachaguliwa kisa kuna vyama au kabila fulani, umeelewa, ambao wanataka kumanufaika binafsi. So it's not even about like kama mkoa, maendeleo ya mkoa, it's about like ni watu wangapi wachache mtaani waliofaidi. So mimi kile nitachosema ni kwamba wewe pesa ukipewa chukua, lakini be wise enough, usio umeuza maisha yako kwa shilingi 2000 ama umeelewa, maana ni maisha yako hayo. Wewe jua tu pale unapopewa hela ili upige kura, au ni maisha yako umeyauza, umeelewa? So wakati ambapo kwamba hali itakuwa ni ngumu, pengine usimlaumu mtu yeyote, kwa sababu hiyo ni hatua ambapo wewe mwenyewe ulichukua. So let's be smart. Huenda kuna watu ambao na kuna tabia ambayo kwamba naona kwamba yani viongozi yani lazima sijui awe na hela ndo atasikilizwe. Tuache, kama kweli tunataka mabadiliko, tuache mambo kama, kwa sababu kuna wale ambao pengine hawana hela lakini ni wito na wana uwezo kabisa wa kufanya nini, wa kuongoza vizuri na kuhakikisha kwamba kuna maendeleo ya kutosha mtaani.
Okay. Kuna mtu, unajua Twitter kuna kuwaga na mashabiki wengi sana.
Naam.
Mmoja ananiambia hapa ana roho mbaya huyu dada. Ati umeamua hizi comments zote za Twitter za Otile hutamwambia hata moja. God is watching you.
Naam.
God is always watching me, Daphne. Utani threaten. Anyway, moja anasema hapa Pora, Otile angeanza kumwimbia Yesu.
Yeah.
Itakuwa nzuri sana. Ndio maana anyway, Otile jibu.
Ila sinamwimbia ama nimekuwa nikimwimbia Yesu muda wote. See, love is the greatest commandment.
I mean, Apora umejibiwa. Okay. Otile, uko sure uko single? Na hii baridi, Mariam Julia ndio anauliza.
Yeah. I'm single.
Aya, umejibiwa. One word by the way, na utatusumbua by the way. Sasa hizi ndio maswali mnataka niulize kusema la kweli team Twitter. Eh? Anyway, maneno yako ya mwisho ni yapi Otile tukimalizia?
What I say is that shout out to everybody out there. Thank you for the love, thank you for the support. Mziki unakuja mwingi, umeelewa. And kabla sijasahau kwamba Monday nitakuwa na visit Techno Shop pale Sarit Center. So kama ushafikiria tukutane ama ungependa tukutane, unaweza kuja Sarit Center. Umeelewa, napokuwa naitembelea shop ya Tecno, tukiangazia Tecno kama 19.
Okay.
So yeah.
Wow, kila la heri. We wish you the best. I'm one of your biggest fans hapa, yeah.
Bless you, Queen. Appreciate it.
Radio Jambo.
Na ya kila la heri Otile. Nashukuru.
Bless you.
Kuna swali sijauliza? Haro, Nika nikupatie nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Eh? Haro. Haro. Safi, thank you very much Otile.
Bless you.
Safi.